Unazozihitaji.
Hata kama hatuko pamoja kwa kiroho na fikra, tuendelee kuwa pamoja kama Wakenya na Kenya yetu itasonga mbele. Yangu ni kuwauliza wenzangu, tuendelee kuhakikisha ya kwamba tumetii zile masharti tumepatiwa na Wizara ya Afya.
Sisi tutatumia njia kama viongozi, hizi restrictions zipungue. Tumeona UK imekuwa na shida hata tuliko, lakini kwa sababu wananchi wanafinyilika, wameanza kupunguza zile restrictions.
Tumeona janga hili likisababisha vifo na watu wengi wamepoteza kazi na mashirika mengi yanazidi kufungwa. Umetuonyesha kwamba kuna upungufu mkubwa katika sekta mbalimbali katika taifa letu.
Cecily Mbarire na Benjamin Washiali mavula ulongozi wa aimirizi wa anji bungeni. Vijana kaunti ya Taita Taveta manaimala serikali kuwajumulisha kwenye miradi ihendwayo. Na uchunguzi binafsi udzanyesa kukala George Floyd wabaini ama wanyesa kukala wafa kwa kukosa hewa safi. Ni matumaini gangu mabomu kwamba udzasinda tototo na kukaribisha kwenye Muliko La Kaya kwa lugha ya Kimijikenda awamu ya saa 10 ya mtserero wa dzuwa. Mino ni Beatrice Dama wa Kahindi. Chama cha Jubilee kidzahenda mkutano wa anachama chama kicho kwenye ikulu ya Nairobi, ambaho mkutano uwo udzalongozwa ni kilongozi wa chama kicho Rais Uhuru Kenyatta. Wakati wa mkutano uwo, anachama chama kicho madzakubaliana kwa kauli mwenga kumusa kiranja wa anji bungeni Benjamin Washiali na nafasi ye ikapewa Emmanuel Wangwe. Angine madzambozwa ni Cecily Mbarire ambaye adzahokwa nafasi ya mwanatsini wa kiranja wa anji na nafasi ye ikapewa Richard Maore. Hata vizho maropo ni yatsokariro ni hamwenga na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, mwanatsiniwe Moses Cheboi, kilongozi wa mario anji bungeni Aden Duale na mwanatsiniwe Jimmy Angwenyi. Baada ya kuhenzekezwa ni chama, kuno Amos Kimunya akitsagulwa kugwira nafasi ya kilongozi mbomu wa muungano wa abunge a chama kicho. Mkutano uwo pia udzafikwa ni mwanatsini wa rais Daktari William Ruto, kilongozi mbomu wa chama kicho Raphael Tuju na zaidi ya abunge 212.
Muliko ra Kaya kwa habari mohomoho uzihenzazo.
Kundi ra vijana handahu kumbola eneo ra Old Town madzanzisha ngira za kudzikimu kimaisha kwa kudengeresha mboga na matunda kwa enyedzi baada ya eneo riro kufungirwa ni serikali. Vijana ao manadai kupata ufadhili kidogo kumbola kwa mashirika na hisani tofauti tofauti ili kudziimirira kimaisha kumbolana na kushuhudiwa kwa janga ra corona. Hata vizho madzamba kukala licha kudzipatira mapato kumbolana na shughuli idzakala ni tsangamoho kwao.
Muliko ra Kaya kwa habari mohomoho uzihenzazo.
Ukingira kwenye kaunti ya Kilifi, enyedzi ya eneo bunge ama enyedzi ya eneo ra Kibokoni na Sabaki kwenye eneo ra Magarini, kaunti ya Kilifi, avivi manaimala shirika ra huduma kwa nyama tsakani ntsini KWS kudzana ngira za kwazulia anyama awa tsakani kutsatangamana na binadamu. Makilongozwa ni Stephen Kaviha, Stembo Kaviha, enyedzi ao madzamba tayari baadhi ya viboko madzanza kuvamia minda yao hasa nyakati za usiku na kushambulia mimera ya kwao hasa msimu uu wa kulaya. Stembo anamala jinsi shirika riro ririzhoshindwa kwazulia nyama ao na ni kwenda hali iyo ikalumiza habomu kiuchumi kalaho nyama ao mandaenderera kushambulia mimera ya kwao.
Muliko ra Kaya kwa habari mohomoho uzihenzazo.
Vijana marobahatika kundikishwa kwenye mradi wa kazi kwa vijana uhendwao ni serikali bomu madzamala kugahumira mariho gao tototo. Mwanatsini wa mwenyekiti wa baraza bomu ra Aislamu ntsini SUPKEM Sheikh Mundari Kitami adzamba vijana ao manavira kuhumira tu mariho gago kwenye kudzanzishira miradi mitite mitite ya kiuchumi.
Mwenyezi Mungu habadilishi jambo lolote mpaka watu wenyewe wabadilike. Ikiwa watu are ready for changes, basi na Mwenyezi Mungu atatia mkono wake yale mambo yende. Kwa hivyo haya ni mafundisho muhimu sana kutoka kwenye kitabu chetu kwamba ni sisi wenyewe tukiwa tayari, na vijana wako tayari. Wameonyesha mfano wa kuwa wao hawakuachwa nyuma, wako tayari, wako mbele. Sasa na sisi tumeingia na motisha na serikali imeingia na motisha.
Wakati uwo uwo adzahakikishira vijana ao kukala azhazi na vilongozi ya kidini kwenye kaunti ya Mombasa manaunga mkono kikamilifu kwenye hatari ama kwenye harakati zizo mazihendazo.
Ikiwa vijana tutakuwa pamoja na wazazi tutakuwa pamoja, basi kila mtu ataingia katika kulitekeleza hili jambo, na wahakikishia kwamba yatakuwa makubwa zaidi kuufanisha mji wetu na kuwafanisha watoto wetu. Tunataka tushikamane pamoja na vijana waambie wenzao kwamba we are with them kwa namna yoyote walivyo, sisi tuko na wao na serikali iko na sisi.
Mradi huu ambao vijana ni kusafisha sehemu za midzi unahindwa ni serikali bomu kwa mariho ga shilingi 653 kila siku.
Muliko ra Kaya kwa habari mohomoho uzihenzazo.
Serikali za kitaifa na ziriyahu za kaunti zinahitaji kuika wazi kiwango cha pesa mahumirazo kwenye matayarisho ga shughuli tofauti tofauti ili kunyesa uwajibikaji wa pesa za serikali. Kulingana na afisa wa shirika la uraia Trust Taira Taita Taveta Richard Babu, adzasitira umuhimu wa mwanatsini kuhusishwa kikamilifu kwenye mautu tofauti tofauti ikikalamo kwenye maswala ga bajeti.
Mambo kama hayo pia ni muhimu kushare kwa wananchi, kuwa sisi wakati ule mwingine tulipokuwa na nafasi ya kufanya hizi sherehe nchini kote tulikuwa tunatumia kiasi hii, lakini sasa hivi tumesave hivi na hizi fedha tutatumia kwa maybe kupigana na hii janga la corona ama kufanya maendeleo fulani. Lakini mpaka sasa mambo mengi, hata kama katiba imesema kuwa watu ni lazima wahusishwe kwa kila jambo, mambo kama haya huwa watu hawaambiwi. So ingekuwa ni vyema kama ingewezekana kuwa kuwe na accountability.
Afisa ye hata vizho adzamala vitengo zha serikali kuika wazi mautu ambago ni ga anatsi na ambago ganalenga uhumizi wa pesa za muriha ushuru kosi ntsini.
Hizi sherehe zote mara tatu ambazo zimefanyika, kama ingekuwa ni wakati ule hakukuwa na hii restrictions ya movement, tungekuwa na hii ikifanyika nchi nzima, the 47 counties, alafu tena kuwa hata kuna kwa sub counties zingine pia. Lakini sasa hii inafanyika tu State House na hakuna kwingine tena hiyo sherehe inafanyika.
Muliko ra Kaya kwa habari mohomoho uzihenzazo.
Bila shaka bae unazidi kuitegea Radio Kaya, kitovu cha Mwenga wa Pwani husuriho unaendelea kukupasha habari kadri zienderazho kumbolera. Na vivikare waziri ama kilongozi mbomu kwenye wizara ya afya ambaye ni Daktari Rashidi Amani anaendelea kuielezera serikali ya mataifa na pia andisha habari ambao wameanza kusanyika kwenye jumba la afya kuhusiana na idadi ya maambukizi masha ambayo gazapatikana ndani ya masaa 24. Kwa hiyo gago hundakala huna kutalira ho baadaye, lakini kwa vikara namala nikupe habari za kimataifa.
Ni habari mohomoho uzihenzazo kwenye Muliko ra Kaya.
Karibu. George Floyd, raia mwiru wa Marekani ambaye kifache kidzasababisha maandamano mabomu Marekani, wafa kumbolana na ukosefu wa hewa safi ya oksijeni kulingana na uchunguzi binafsi wa lufulwe. Uchunguzi wa kimatibabu roimirirwa ni familia ya Floyd udzenyesa kukala wafa kwa kuhoshwa vindi singoni na mungoni ni maafisa polisi a Minneapolis. Majibu gago ganatofautiana na majibu ga uchunguzi wa mwiriwe urohendwa ni madaktari a kaunti. Kulingana na majibu gago, kakupatikanira ushahidi wowosi husisha ukosefu wa hewa wala kuhoshwa kwa mumiro. Majibu ga uchunguzi huo wa kimatibabu pia ganaonyesha kukala matatizo ga afya gatsangira habomu kifo cha bwana Floyd. Na kwa habari iyo bae kumbola kuriyahu ntsini Marekani, ndo narikamilisha Muliko Rehu ra Kaya kwa lugha Kimidzichenda awamu ya saa 10 ya mtserero wa dzuwa vivi rero. Kumbukira habari iyi idzene ya kusini ulimwenguni na mataifa tofauti tofauti gadzadima kushirikiana hasa twairu kudima kupata kumanya haki ya mufadzi George Floyd ndizho dima kupatikana. Kwa hivyo manji hundakala hunazidi kukupasha na niherezo kwambira kukala pia vivi kare kunaendelea kuelezewa kala maambukizi ga kinamna yani, maana kuna maambukizi zaidi ambago gadzadima kupatikana siku ya rero, na hesabu kamili hundakala hunakwambira ho baadaye, lakini umanya unadima ukapata habari zehu zaidi kwenye muktasari wehu wa mwendo wa saa 11 za dziloni, saa 1 za usiku na saa 3 za usiku. Pia unadima ukatwirira kwenye tovuti yehu ya www.radiokaya.co.ke na pia kwenye mtandao yehu ya Twitter, Facebook and Instagram @RadioKaya. Kala karibu zhomu, endera kutegea vipindi vizosalira siku ya rero, namba ni mvera mbomu sana kwa kuitsagula Radio Kaya, na mino ni Habitrisi Dama wa Kahindi.
Na hilo ndilo Muliko la Kaya.
Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima kwa ujumla na hata za kimataifa, usikose kusikiliza Muliko la Kaya.